Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tuna neema kubwa kabisa, tumepata shuhuda mpya ambayo inaitwa Ghadhabu ya Mungu na Kumbi 23 za Hukumu Baada ya Kufa. Na ushuhuda huu unatoka kwa mtumishi wa Mungu Yakubu Ibrahim kutoka pale nchini Nigeria. Lakini pia ushuhuda huu umetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na mtumishi wa Mungu Mwangaza Kang'ang'a Msongole, ambaye yeye alipomsikia Yakubu kwa mara ya kwanza akisimulia ushuhuda wake, alilia kwa kwikwi na hakuamini, na alidhani moja kati ya watu wengi wanaotengeneza hadithi kuhusu maisha yajayo, hivyo hakumtilia maanani sana. Miaka 4 baadaye, Roho Mtakatifu alimpa kazi ya kuandika ushuhuda huu kwa lugha ya Kiswahili ili kila mmoja wetu apate kuusikia, na hivyo basi kupata nafasi ya kubadilisha maisha yake akingali na pumzi ya uhai. Na mnukuu mtumishi wa Mungu Mwangaza: usiwe kama mimi, amini na zingatia ujumbe uliopewa. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ngumu ambapo mauti yamepata nguvu. Basi usikose maarifa ya kujua safari iliyo mbele yako na kutengeneza mambo ya nyumba yako kabla hujaitwa leo. Tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Ayubu 28 na mstari wa 28. Kuwa na hekima. Tunaanza ushuhuda wetu sehemu hii ya kwanza. Nilipokuwa nikisali, Bwana wetu alinisemesha na kuniagiza kwamba inanilazimu kuja kuwatahadharisha watu wote. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, ukisikia sauti yangu au ukisoma waraka huu, usidhani kuwa naongea na mtu mwingine mbali na wewe. Naongea na wewe. Haijalishi wewe unaweza kuwa nani, rais wa nchi, gavana wa benki kuu, mtu muhimu sana katika nchi, mbunge, mkurugenzi wa kampuni kubwa, mtu mwenye mamlaka kubwa, polisi au mtu yoyote anayevaa uniform, bila kujali kwamba wewe ni daktari, nesi, mwanasheria, jaji, mwalimu, mkulima au mwanasiasa. Neno la msingi ni hili: Bwana amenituma kwako. Hata kama wewe ni mtumishi kanisani, mtu mwenye kuheshimiwa kanisani, Bwana amenituma kwako kukutahadharisha. Nimemwahidi Mungu kwamba sitaficha kitu chochote, nitasema kila kitu kwa ukweli mtupu. Hebu sikiza, nilipomwahidia Bwana kwamba nitakuja kukueleza kila kitu, nilijiandaa kutokupokea kitu chochote kutoka kwako, wala kula wala kunywa kitu chochote utakachotaka kunipa. Lakini niko tayari kabisa kukueleza ukweli wote, kwa sababu nisipofanya hivyo nitamchukiza Mungu, na inamaanisha kuwa alinirudisha duniani ili niweze kukudanganya wewe. Kwa hiyo basi siko tayari kabisa kukudanganya wala kumdanganya mtu yoyote. Ninataka kuongea na wewe kama mdomo au kinywa kinachotumiwa na Mungu kukuletea taarifa hizi. Nataka kukueleza kila kitu ili kusudi ikiwa kwa neema ya Mungu utaweza kupita hukumu zote zilizo mbele yako na kuiona mbingu, basi tutaonana na kukumbatiana kwa furaha kubwa mbinguni. Ninakuombea uweze kufanikiwa katika hili kwa jina la Yesu. Lakini hata hivyo, ikiwa katika yote nitakayokuelekeza hautamtii Mungu, utafunga masikio yako na kujisemesha achana na mimi, alafu mwisho ukaingia jehanamu, ule uliodhani kuwa ni uongo utageuka kuwa ni ukweli, na hivyo itakubidi ujilaumu wewe mwenyewe. Jambo la kuzingatia ni kwamba kila jambo linalotokea au kutendeka duniani kuna malipo yake. Kama utasikiza neno la Mungu na kuyanyenyekea na kutii sauti ya Mungu, basi yapo malipo yake. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 30 na mstari wa 15, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Wewe unayesikiza mahali hapa au unayeniangalia katika YouTube au katika televisheni yako ukiwa nyumbani, sebuleni, unasoma maandishi ya habari hii, Mungu anakuambia hivi, ameweka mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Mungu ambaye ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye kujali, Mungu wa amani, Mungu mwenye kubariki, Mungu mponyaji, Mungu mwenye kuokoa, asema hivi: ameweka mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Tena Mungu anasisitiza hayo maneno kwa kuweka na ushahidi wa mbingu na nchi. Ukisoma kitabu cha Nyakati 30 na mstari wa 19, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Upo upande wa pili wa Mungu ambao wahubiri wengi hawauhubiri. Watumishi wengi wa Mungu wanahubiri juu ya uzuri wa Mungu peke yake. Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye kubariki, ni mponyaji, ni mtenda miujiza, ni Mungu wa neema na kadhalika. Lakini hivi nikisema Mungu ni mwema, mtaitika kila wakati Mungu ni mwema. Lakini kiukweli jibu hili sio sahihi, ni uongo. Mungu sio mwema kila wakati. Ndio maana Mungu amenituma nije kwako, nije nikueleze upande wa pili usiomjua Mungu jinsi alivyo. Ni kama ilivyo katika makanisa yetu, na wachungaji, maaskofu, mapadri, hao pia wana upande wao wa pili usioujua. Wewe binafsi una upande wako wa pili ambao wengine hawaujui. Mume au mke wako mpendaye sana ana upande wa pili ambao wewe hauujui. Kuna siku nilikuwa nikiongea na mama moja na akaniambia, mume wangu hanijui vizuri japo nimeishi naye zaidi ya miaka 20, hajawahi kunijua. Watoto, nisikieni, nataka muwaombee baba na mama zenu wanaowapenda sana ili msije mkaujua upande wao wa pili. Yupo mama mmoja ambaye alikasirishwa sana na binti yake na akaanza kumlaani kwa maneno makali, na nikamuuliza yule mama, unataka binti yako afe? Yule mama akajibu, na afe tu kama anataka, mimi wala sijali. Binti akalia sana akasema, sikujua kama mama yangu anaweza kusema maneno mabaya kama mchawi. Hebu nisikilize, sisi kama mwili wa Kristo ni lazima tuufahamu upande wa pili wa Bwana wetu. Ni kweli kabisa kuwa Mungu ni mwema na sababu anatupenda sana, kama alivyosema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini usiombe kuona upande wa pili wa Mungu. Isaya 55 na mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Upo muda utakaokuja ambao utamtafuta Bwana na hutakuwa na uwezekano wa kuwa naye karibu. Uko muda utakaokuja ambao utamtafuta Bwana na hutaweza kumpata tena. Upo muda unakuja ambao utalia, utarukaruka juu, utajigaragaza na kujipigiza kichwa chini. Mwili wako utavimba kila mahali na utakuwa unalia kwa uchungu usio na kipimo. Machozi yatabubujika bila kukoma, na wakati huo Mungu atakuwa anacheka. Utaliita jina la Yesu Kristo, hakuna kitu kitakachotokea. Itakuwa ni jina ambalo halina kazi kwa wakati huo, kwa sababu muda wa rehema utakuwa umeisha, nafasi ni sasa. Tukisoma katika kitabu kile cha Mithali mlango wa kwanza mstari 26 hadi 28, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika; watanitafuta kwa bidii, wasinione. Umeona? Katika kifundi hicho hapo juu, Mungu mwema, mwenye kubariki, mwenye kuokoa, mwenye kuponya asema, siku inakuja ambapo na mimi nitawacheka. Upo upande mwingine wa Mungu unayemtumikia ambao huwezi kumchezea. Unaishi maisha ya Kikristo lakini ya kizembe kwa sababu hufahamu upande wa pili wa Mungu. Na kwa sababu haufahamu huwezi kuingia upande wa pili. Kwa hiyo kitu pekee unachokijua ni kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni pendo, Mungu ni mwenye kujali, Mungu ni ngome yetu, Mungu ni kimbilio na msaada. Lakini ufahamu kuwa huyu Mungu unayemzungumzia anaweza kuua na kuharibu, anaweza kukutupa katika jehanamu ya moto. Mithali mlango wa 5 mstari 29 na 30, jicho lako la kuume likikosesha ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa sababu ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala si mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikosesha ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala si mwili wako mzima utupwe katika jehanamu. Katika kitabu kile cha Luka 12 mstari wa 4 na 5, naam nawaambia ninyi rafiki zangu, msiogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
Ngoja niwaambieni ukweli, mimi nilipata ajali nikiwa njiani kutoka ibada Nigeria kwenda Lagos. Ilikuwa ajali ya kutisha sana na ilibidi nikimbizwe haraka kwenda hospitali. Nilipofikishwa hospitali nilikufa na ndipo nilipotoka katika huu mwili. Ipo siku inakuja kaka yangu, dada yangu, ambapo utalazimika kufa upende usipende. Ninakupa tahadhari siku ya leo ili kifo kitakapokufikia usiweze kuona upande wa pili wa Mungu. Siku utakapokufa utayakumbuka maneno ninayokuambia sasa. Siku ile utakapokufa baada ya kuvuta pumzi yako ya mwisho, mwili huu ambao kwa sasa umeuvisha nguo utabaki juu ya kitanda. Pengine utakuwa umeokodoa macho yako au utakuwa umeyafumba, mdomo utakuwa umeuacha wazi au pengine utakuwa umeufumba. Dokta atakuja, atafumba vizuri macho yako, ataufumba mdomo na kisha ataweka pamba puani mwako. Upende usipende, siku inakuja. Katika kitabu cha Samueli wa pili mlango 14 na mstari wa 14, kwa kuwa hakuna budi kufa, na si tu kama maji yaliyomwagika chini yasiyowezekana kuzoleka tena. Siku yako ya kufa inakuja, inakufikia. Utatoka katika mwili wako ukiwa uchi kabisa, kwa sababu ulikuja uchi katika dunia hii na kurudi utarudi uchi. Kwa hiyo nisikize kwa makini. Yapo mambo mengi yaliyotokea baada ya mimi kutoka katika mwili, lakini ngoja nianze pale nilipofika katika makutano ya utengano, the junction of separation. Kabla ya kufika katika makutano haya, kuna sehemu utakuwa umekutana na kivuli chako, na kivuli kitakuchukua na kuanza kukutembeza kila mahali ambapo uliwahi kufika na kutenda uovu wakati ukiwa duniani. Kitakupeleka kwa kila mtu uliyemkosea na kila eneo ulioenda kufanya dhambi. Inawezekana yapo maovu mengi unayatenda sasa, lakini kutokana na cheo au nafasi yako katika jamii hakuna mtu wa kukukanya. Ninakutahadharisha, badili mwenendo wa maisha yako ukingali na muda wa kuishi. Iokoe roho yako sasa kabla kifo hakijakufikia, kwa sababu ukichelewa na kifo kikufikia kabla hujabadilika, utajuta kwa nini ulikuja duniani. Baada ya kivuli chako kukuonyesha kila kitu ulichokifanya hapa duniani, kivuli kitakwambia, mwana wa binadamu, sasa tunaelekea katika makutano ya utengano. Ghafla utajiona unanyakuliwa juu na utajikuta unakimbia mbio zisizothibitiwa kwa kasi. Utafika mahali ambapo watu wote waliokufa kutoka dunia nzima wanakutana wote wakikimbilia hizo mbio. Utajikuta umejipanga nyuma ya mtu anayekimbia, utakaa nyuma yake na utaendelea kupiga mbio. Sekunde moja tu baada ya kujipanga nyuma ya mtu, utakapogeuka nyuma utashangaa kukuta watu zaidi ya 5,000 wakiwa nyuma yako. Niliambiwa na kifuli kwamba watu ambao hufa ndani ya dakika moja ni zaidi ya 5,000 kutoka duniani kote. Kati ya hao maelfu ya Wakristo huenda jehanamu. Ukiwa kwenye msafara mbio hizo, kivuli chako kitakuwa pembeni yako. Siku ukifika huko utajionea mwenyewe. Kivuli kitakuwa kinakukumbusha maovu mbalimbali uliyoyafanya ukiwa duniani. Unakumbuka ulivyokuwa ukifanya uzinzi, unakumbuka kisu ulichokuwa ukitumia kuua watu, unakumbuka kuwa wewe ni mchawi, unakumbuka jinsi wewe na wenzako mlivyomuua yule mama na kunywa damu yake na kujifanya eti mnakunywa mafuta. Hey, mnakumbuka? Unakumbuka ulivyokuwa mnafiki, unakumbuka ulivyokuwa mlevi na mlafi. Kivuli kitakuwa kinakukumbusha kila uovu uliotenda ukiwa hapa duniani. Utakuwa unatamani sana kurudi duniani, lakini itakuwa haiwezekani. Nafasi ulionayo ni sasa. Nafasi ni sasa ambapo unaweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Unao nafasi ya kumrudia Mungu wako kabla hujachelewa, kabla haujafa. Haijalishi wewe unaweza kuwa ni nani hapa duniani, baada ya kifo wanadamu wote mnakuwa sawa. Maraisi, wafalme, magavana, VIPs na hata omba omba wa mtaani, wote mnakuwa sawa sawa. Nafasi ni sasa. Mkiwa katika mbio za kuelekea mbinguni, utafika sasa katika ile sehemu niliyosema mwanzo, makutano ya utengano. Pale utakuta kibao kikubwa kimeandikwa karibu katika makutano ya utengano. Isipokuwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, vinginevyo huwezi kuona ufalme wa Mungu. Hapa tunamwongelea mtu aliyetubu dhambi zake kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwake. Na si mtu anayejiita ameokoka lakini bado anaishi kama mtu mwingine yoyote duniani. Wapo watu wengi wanaojiita wameokoka lakini Mungu wala hawafahamu.
Wako wengi sana. Tukisoma katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi ule wa 10, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungana dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tumfanya yeye kuwa mwongo, wala kweli haimo ndani yetu. Biblia inatuambia aliokoka ni yule ambaye hatendi dhambi. Kama bado unatenda dhambi, basi bado hujaokoka. Jitahidi uokoke kweli kweli. Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Kama umeokoka na bado unaendelea kunywa pombe, bado hujapata wokovu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Takatifu kama yuko ndani yako hawezi kukuruhusu kunywa pombe. Mithali 31 na mstari wa 6, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, usijidanganye kwa chochote, kwa sababu ukisha kufa kila kitu kitakuwa wazi. Katika makutano ya utengano kuna alama kubwa imeandikwa chini upande wa kushoto wa barabara, njia inayokwenda kwenye uharibifu. Upande huu utaona wengi wanapita, ukifika utajionea mambo yote haya. Upande huu wa kushoto kuna barabara kubwa pana, imepambwa na maua pande zote za barabara. Mathayo 7 na mstari wa 13 inasema, ingieni kwa kupita mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Lipo pepo kubwa limesimama upande huo wa barabara, pepo kubwa sana, lina nywele ndefu na chafu zilizojisokota sokota. Pia limevaa nguo chafu. Hili ni pepo jeusi ti, macho yake ni mekundu, na katika mkono wake wa kulia limeshika mpira. Lina kazi ya kupiga kelele za kicheko. Ha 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 ha. Lilikuwa linakaribisha watu wanaoelekea jehanamu. Upande mwingine, mkono wa kulia, kuna njia nyembamba sana yenye makorongo korongo. Kuna malaika amesimama kando ya njia hiyo akiwa amevalia nguo ndefu nyeupe sana yenye kuumiza macho kwa mng'ao wake. Mkononi mwake ameshika taji la dhahabu yenye nyota zilizozunguka taji. Mbele ya taji hilo kuna alama ya msalaba. Amevaa mkanda wa dhahabu kiunoni mwake wenye alama ya msalaba mbele. Amevaa pia viatu vya dhahabu. Ana kazi ya kusema huku akipunga mkono wake, haleluya, haleluya, haleluya. Kitu kilichonishangaza mahali hapa ni kwamba, hebu kabla sijalisema jambo hili lilonishangaza kaka na dada yangu, nataka kwanza tuombe. Ninaomba sana mzipende roho zenu, zipendeni roho zenu kaka na dada zangu. Roho zenu zina thamani kubwa mno. Haijalishi na yote mafanikio unayafikiria katika dunia hii, hata uwe bilionea au trilionea, utakapokufa katika uovu wa dhambi zako, utasahau kila kitu ulichowahi kuwa nacho. Utarudi kwenda kukutana na Mungu wako aliyekuleta duniani, hakimu wa roho zote. Utarudi kwake ukiwa uchi. Hautachukua kitu chochote kutoka duniani hapa, kwa sababu ulikuja hapa duniani ulikuwa uchi, na vivyo utarudi vivyo hivyo uchi. Ipende na kuiheshimu roho yako. Jambo lilonishangaza nilifika katika makutano ya utengano ni kwamba kwanza sisi sote tulikuwa tumejipanga katika mstari mmoja mrefu sana usiokuwa na mwisho tukikimbia. Tulipokuwa tukikaribia eneo hili la makutano, niliona watu wengi mno wasioweza kuhesabika. Na kila walipofika kwenye pointi ya kuchagua mwelekeo wa njia, automatic waligeukia ile njia waliopaswa kupita. Utadhani kuna mtu anawaendesha kwa remote. Yaani unapofika mahali hapa hauna maamuzi binafsi ya kuamua kwamba nataka kufuata njia hii au ile, bali automatic utajikuta unafuata njia ile inayokufuata kuipita. Mamilioni ya watu walikuwa wakifuata njia ya kushoto aliyekuwako yule pepo, na walikuwa wakienda wapi? Walikuwa wakienda jehanamu. Jambo lingine lilishangaza ni kwamba pamoja na kuwa mbinguni hakuna muda wala masaa kama ilivyo duniani, hakuna usiku wala mchana, lakini tukisema tuchukulie muda wetu wa duniani tuutumie hapa, watu wanaweza kupita katika ile njia nyembamba yenye makorongo wanaweza kuwa 10 au 5 au watatu tu, au wawili au mmoja. Na siku nyingine hakuna kabisa anayepita hiyo njia. Lakini ile njia ya kushoto, kila baada ya dakika moja watu zaidi ya 1000 wanapita. Tumuombe Mungu sana siku utakapofika mahali hapa usipite ile njia ya kushoto kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya makutano ya utengano, utatakiwa kupita kumbi za mahakama 23 kabla ya kufika geti la kuingia mbinguni. Na kila utakapoingia katika ukumbi wa mahakama utachunguzwa na kupekuliwa kwa uangalifu mkubwa kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari yako. Kumbi zote hizi utaziingia na kupata hukumu yake kabla hujafika mpakani mwa njia inayoelekea mbinguni, yaani heaven border. Nilipokuwa pale kwenye makutano ya utengano, Bwana akaniambia, nitakuonyesha jinsi jehanamu ilivyo kabla hujaendelea na safari yako. Utakapofika katika haya makutano ya utengano, ninakuombea kabla hujafika mahali hapa uwe umepata nafasi ya kuyatubia makosa yako yote uliyoyatenda hapa duniani kabla hujafa, ili uweze kupata njia ya mkono wa kulia kwa jina la Yesu. Mathayo 24 na mstari wa 14, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa sasa hii ni sehemu yetu ya kwanza ikielezea ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Ibrahim Yakub, ambaye Bwana alimuonyesha kumbi 23 za hukumu kabla ya kuingia katika mbingu au kuingia jehanamu. Basi ni kusii uendelee kusubscribe, kushare na watu wengi zaidi. Huu ni ujumbe muhimu zaidi tuufahamu, kwa sababu kabla ya kuondoka hapa duniani tuweze kufahamu nini kinafuata baada ya maisha hapa duniani. Basi Mungu akubariki sana, maana miili yetu itaishia hapa duniani, lakini roho zetu ndizo zitakazoishi milele. Kwa hiyo ni vema kuzitunza roho zetu na kufuata maono au maelekezo ambayo tunapewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Karibu katika sehemu inayofuata.